Anxiety unatibika kwanza tuwajue hilo, ambapo inategemea na ugonjwa uko katika hali gani tayari, kwa sababu wengine yani mtu anakuwa na anxiety mpaka inafikia katika stage yani chronic anxiety ya muda mrefu, lakini ugonjwa wa anxiety unatibika kwa kupitia therapy, yani tunasema kwamba huduma hizi talking therapy kwa wanasaikolojia, ambapo mara nyingi tunakuwa tunatumia cognitive behavioral therapy, maana yake tunaenda kufanya cognitive restructuring tayari, kwa sababu watu ambao wana huu ugonjwa inaweza ikawa pana kitu ambacho kinapelekea mtu hofu, lakini saa nyingine inaweza ikaja hofu bila sababu yoyote ya wazi tayari.
Mm. Mm. Okay. Mm. Okay. Mm. Okay.
Kwa hiyo tunaenda kumsaidia kuondoa ile negative automatic thought, maanake mawazo mabaya ambayo yanazalishwa ndani ya akili yake yanampelekea mpaka anakuwa na hofu.
Okay. Mm. Mm. Sasa.
Lakini kuna njia tofauti tofauti nyingine za kumsaidia.
Mm.
Kwa mfano hata mazoezi na lishe inaweza akamfanya mtu aka reduce stress na kuondoa hiyo anxiety, manake akapunguza msongo wa mawazo na kuondoa hofu.
Mm. Okay. Mhm.
Lakini kuna breathing exercise, mara nyingi tunafundisha hapa mazoezi ya kupumua tayari, unavuta pumzi ndani na kuachia tayari.
Okay. Okay.
Kwa hiyo hii pia inafanya mwili una relax, unapumzika.
Okay.
Kwa hiyo hata ile hofu inapungua na mapigo ya moyo yanashuka tayari.
Mm.
Kwa hiyo hata kutembea, maana yake mtu akiwa anafanya ile kutembea, labda anaenda kutembea kwa miguu ile, maana yake mazoezi ya kawaida madogo hayo pia yanaweza kumsaidia kushusha hiyo hofu ambayo yuko nayo.
Sasa. Mm. Mm. Mm.
Lakini ikiwa ni chronic anxiety, maana yake hapa tunaenda mpaka kwa psychiatry, maana yake hawa ni wataalamu wa magonjwa ya akili na kuna medication ambazo zitakuwa prescribed, wataandaliwa watu, maana yake atakuwa anatumia dawa na huku anapata therapy za kumsaidia ili aondokane na hiyo hali.
Mm.
Kwa hiyo anxiety inatibika.
Sasa. Okay. Kwa hiyo inatibika.
Ndio.
Na je, kwa mtu ambaye ana huu ugonjwa anaweza kujitambua vipi, labda kwa kipindi gani, pengine labda kwa miezi mingapi, ili aweze mtu pengine labda mi huu kumbe ugonjwa.
Ndio. Ndio.
Mm.
Haya, swali zuri. Kama tulivyotangulia kusema kwamba yani kuna wasiwasi wa kawaida na wasiwasi wa huu ugonjwa anxiety disorder.
Mm. Sasa. Mm.
Kwa hiyo ili manake iwe ugonjwa ni tunasema kuanzia miezi 6 tayari akiona ile hali ambayo anahisi hali imekuwa continuous, yani endelevu, inaendelea.
Mm. Okay. Mm.
Lakini wakati mwingine mtu inakuwa ile hali imekuwa katika miezi michache, lakini na athari zaidi, maanake anajua kwamba hii sio kawaida.
Sasa.
Kihali ya kiutambuzi wa kibinadamu mwenyewe unakuwa unajiona, anasema ndani ya miezi miwili hii nimekuwa mambo yangu yanaharibika, mapigo ya moyo yanaenda, sipati usingizi na nini.
Mm.
Kwa hiyo zile dalili symptom tunasema zikuwa zimejionyesha kwa kiasi kikubwa, hata kama yani haijafika hiyo miezi mingi, unaweza ukaona kwamba hapa hakuna hali ya usawa, na wewe mwenyewe ukaanza kutafuta msaada.
Mm. Mm. Sasa. Asante. Na tukipitia kwa upande wa SMS, anasema mimi kuna dada yangu ana ugonjwa wa wasiwasi, dawa yake ni nini? Anataka msaada huyu.
Ndio.
Na hapa kabla ya kujibu hili swali, kuna hawa ambao wana wasiwasi, unakuta kakaa kidogo anaona pahali pasafi, lakini unakuta kapafagia.
Ndio. Ndio.
Unakuta pengine kakaa tu, mi subiri nitakafanya hivi, sijui nifanye hivi. Unakuta wengine mpaka unakuta hali ile, yani tunasema anaenda kwenye hatari mbaya ya kujinyonga kwa ule wasiwasi kuzidi, labda inakuwa ni nini, na kwa kumsaidia huyu ambaye ameuliza.
Ndio. Haya, asante kwa swali zuri.
Mm.
Yani wasiwasi uko wa aina tofauti tofauti, lakini kama hivyo ambavyo umesema, labda mtu anaweza akakaa sehemu pengine yumo ndani usiku akawashafunga mlango kwa ajili ya kulala, lakini akaamka akaenda tena kutizama mlango, nimeufunga kweli?
Ehe. Okay. Mm. Mm. Mhm.
Akaona nimeufunga, anaenda kukaa, baada ya muda anahisi mbona kama sijafunga, anarudi.
Mm. Mm.
Maanake hii inakuwa ni yani tunasema pia kuna vitu tunasema personality disorders tayari, ambayo inakuwa ni borderline personality disorder.
Sawa.
Mtu anakuwa yani ana mambo kama hayo, lakini na wengine mtu anaweza akafua nguo akaanika, yani safi, lakini akaona mbona kama haijatakata tayari, akaianua kwenye uzi akaenda kufua tena.
Mm. Mm. Eh. Mm.
Manake hii inakuwa ni vitu kama hivyo, lakini sababu unajua wasiwasi ukipitiliza, manake pia unaweza ukaenda ukaanzisha changamoto nyingine zaidi kubwa zaidi ya afya ya akili tayari, kama hivyo ambavyo unasema mpaka mtu kufikia kutaka kujinyonga, manake tayari huyu anakuwa tayari ashapata unyogevu, depression tayari.
Sasa. Mm.
Ehe, kwa sababu yani Hii ile hali inakuwa inamwathiri, unamwathiri mpaka unajiona huko sawa, mpaka mwisho wa siku unaona kwani mimi nina haja gani ya kuishi na nini, anakuja mawazo mengine mabaya tayari, kwa sababu tumesema wasiwasi sometimes unaleta mawazo mabaya, maanake unakuwa na hofu ya kitu ambacho hata hakijatokea.
Sawa sawa. Mm.
Unaweza kusema mbona kama mtu fulani atakufa, mbona mamangu akifa hivi na hivi na hivi, wakati kitu hata hakijatokea in reality.
Mm.
Kwa hiyo hiyo inapelekea magonjwa mengine ya afya ya akili, ambapo mpaka mtu anafikia katika hizo hatua nyingine ambazo ni mbaya zaidi.
Sawa sawa. Sawa sawa. Na nirudi hapo tena kwa ndugu Hatibu, ikiwa tunaendelea hapa kusubiri simu pamoja na ujumbe mfupi. Je, kwa upande wa familia itamsaidiaje kwa mtu ambaye ana ugonjwa huu wa wasiwasi?
Asante sana ndugu mtangazaji.
Mm.
Familia ina mchango mkubwa katika kumsaidia mtu ambaye ana changamoto hii ya wasiwasi, na wao zaidi wanatakiwa kwanza wamsaidie kupata matibabu sahihi.
Mm. Sawa sawa.
Wakishagundua kwamba huyu mtu ana hii changamoto, basi wampeleke sehemu sahihi, kwa sababu still mpaka hivi tunavyozungumza, kuna baadhi ya maeneo, kuna baadhi ya familia hazina ile uelewa kuhusiana na hii changamoto ya wasiwasi.
Mm. Okay. Mm. Okay.
Kwa hiyo inaweza ikachukuliwa kwamba ni hali tu ya kawaida, lakini inatakiwa manake apelekwe sehemu sahihi, na sehemu sahihi ni kukutana na mtaalamu wa tiba ya afya ya akili au mwanasaikolojia, aweze kukaa naye huyu mtu, aweze kujua ile source ana aina gani ya anxiety, ili iweze kupatiwa mwafaka wake.
Mm. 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 Sawa sawa. Na kwa upande turudi nyuma hapa, umesema kwamba kuna mazoezi, kuna lishe nzuri ambayo itamsaidia huyu ambaye ana ugonjwa huu wa wasiwasi.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Kabla kuendelea hapa na swali, kwanza tumpokee huyu mpenzi mtazamaji. Haya, imekata. Na je, lishe gani ama vipi mazoezi ambayo mtu atafanya ili aweze kuondoa ugonjwa?
Sawa, swali zuri. Kiupande wa mazoezi kama nilivyotangulia kusema pale mwanzo kwamba mazoezi ya viungo tayari, manake mazoezi si lazima labda mtu aende gym akabebe vyuma, hapana.
Mm.
Mazoezi ya viungo kama mfano kuruka kamba, labda kukimbia tayari. Lakini tukasema pia kuna hiyo mazoezi ya breathing exercise haya yote yanamsaidia mtu kushusha ile kwa sababu unajua yani wasiwasi inapelekea kuzalishwa kwa tunasema stress hormone na kina cortisol na adrenaline, manake tayari mwili unajipanga kwa ajili ya kuikabili ile hatari ambayo inakuja.
Mm. Mm. Sawa.
Kwa hiyo ukifanya mazoezi unawafanya hawa homoni, yani vichocheo katika mwili viwe katika hali ya chini, vinashushwa tayari, na kufanya zile homoni za furaha, kwa mfano serotonin, dopamine kuwa katika hali ya juu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wasiwasi unakuwa unapungua. Kwa hiyo mazoezi kama hayo, kukimbia, kuruka kamba, pengine mazoezi ya viungo, kujinyoosha ile tayari na inaweza ikasaidia.
Okay, sawa. Mm.
Na upande wa lishe, kula matunda, mboga mboga, maanake hizi zinaenda kuhuisha tuseme afya ya mwili tayari, hata ile immunity system, kinga ya mwili kupanda, matunda, lakini mboga mboga, mambo ya maziwa, samaki, vile fresh fruit tunasema.
Okay.
Kwa hiyo haya yote yanaenda kufanya ile kinga ya mwili kupanda na kushusha hawa homoni wa stress ama wasiwasi.
Mm. Asante sana. Na mpenzi mtazamaji, fursa unayo sasa ya kupiga simu na kuuliza chochote kuhusiana na ugonjwa huu wa wasiwasi. Lakini pia pana ujumbe mfupi hapa ambao umetumwa. Anasema, habari, je, huo ugonjwa unaingilianaje na panic attack?
Ndio, panic attack ndio.
Ehe. Mhm.
Haya, panic attack ni aina ya ugonjwa wa wasiwasi. Kama tulivyosema, ugonjwa wa wasiwasi kuna aina nyingi, ikiwemo general anxiety disorders, ambapo mtu anakuwa na hofu labda kwa sababu ya pesa, msongo wa mawazo wa maisha, lakini vile vile kuna hiyo panic attack.
Okay. Mm. Mm. Mhm.
Manake mtu anakuwa anapata hasira, mtu anakuwa yani anakuwa mwili wake mara nyingi mapigo yanaenda mbio, ana shake, anatoka jasho.
Mm. Mm.
Manake hii panic attack asione kama ni kitu chingine, hapana, ni aina ya hii anxiety disorder.
Sawa sawa. Mm.
Lakini vile vile kuna specific phobia, mtu anakuwa na hofu ya kupitiliza kuhusu kitu fulani, pengine wadudu, labda wanyama.
Mm. Okay. Okay.
Kuna mtu yani ana hofu sana ya pengine jongoo, yani ukimtaja tu jongoo anazimia.
Mm. Mm.
Nishawahi ku experience hiyo kesi.
Yaani mtu anaogopa jongoo mpaka ukitaja tu jongoo huyu, yani kama unamtania, kumbe yeye kwa ile hali yake unamkuta tayari ashabadilika, pengine anazimia, mpaka pengine mtu anapelekwa hospitali kwa sababu ya kutaniwa tu jongoo.
Sasa.
Kwa hiyo hizi aina za anxiety zipo za aina tofauti tofauti na zipo nyingi kusema la kweli.
Asante sana. Na kuna mpenzi mtazamaji hapa ametaka namba ya simu. Kwa hiyo hapa baada ya kumaliza kipindi tutataja namba ya simu ya wahusika wanasaikolojia.
Ndio.
Nirudi kwako ndugu Hatibu, je, huu ugonjwa wa wasiwasi unaweza kwamba mtu akarisi yani katika familia ama?
Haya, asante sana ndugu mtangazaji. Haya, ugonjwa wa wasiwasi ni au tunasema ni miongoni mwa changamoto za afya ya akili.
Sasa.
Kwa hiyo kama ni changamoto za afya ya akili, manake zaidi pia tunaangalia kesi ya genetic au heredity.
Mm, mm,
Japokuwa tunasema sio kwa asilimia kubwa kwamba mtu anaweza kurithi, ila tunaangalia kama ikiwa kwenye familia mzazi mmoja akiwa nayo hii changamoto, mtoto kuna uwezekano wa kuwa akarisi naye, japokuwa kuna fakta nyingine mbalimbali ambazo zinaweza kuchangia ikiwemo mazingira aliyoyapitia.
mm, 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 mm,
Maybe kama tulizungumza kesi ya abuse, alipitia unyanyasaji, labda kesi hizo za stigma, unyanyapaa wenzake, anaweza akawa na ile hali ya wasiwasi.
mm,
Kwa hiyo unaweza kurisiwa, lakini sio ile 100%, maanake ni kwa asilimia ndogo tu. Zaidi ni mambo ya kimazingira ndo anaweza kumdevelop mtu akawa na hii kesi ya anxiety.
mm. Asante sana. Na kuna hii hali ya kwamba mtu kwamba ana yupo kama yeye kwamba anaona kwamba wenziwe vile anakaa nao, yani anaona kama wale wenzangu mimi ninakuwa nao hawanipendi, yani kama kuna vitu wananifanyia, yani unakuta sometime anajitenga, labda pengine vinafanywa vitu yeye anakuwa huko nyuma nyuma, labda hali hii inapelekea nini pia?
Hali hiyo inasababishwa na vitu vingi tayari, kwa sababu kuna watu wengine yani ile personality yake tu anapenda attention, anapenda labda yani watu waache vitu vyao wamshughulikie yeye, tunasema ni kupenda attention.
Okay. Mhm. Sasa. Mm.
Lakini watu wengine wana ile yani low self esteem, mtu anajiona mimi sifai, ama anajiona mimi labda hapa si fit, ama anajiona labda wenzangu yani, kwa sababu ndo tunasema hizi ndio negative automatic thought, kwa sababu ukimuuliza kwa nini unafikiria hivyo, pengine hawezi hata kukupa sababu za msingi, wala hajawahi kuwakuta yani labda kuna siku anamsema ama anamtenga.
Mm. Mm. Mm.
Hapana, yeye mwenyewe tu kutokana na ile hali yake ya kiakili manake inampelekea kufikiria hivyo tayari.
Sasa. Mm, okay.
Sasa hii inakuwa ni changamoto pia za kisaikolojia.
Mm.
Mtu kama huyo anatakiwa asaidiwe kupandisha ile self esteem yake, lakini na confidence, lakini na ajue kwamba mimi ni wa thamani na sitegemei yani uwepo wa mtu ili mimi thamani yangu ndo ipande, au uwepo wa mtu akiwa hayupo labda thamani yangu ndo ishuke.
Sasa. Mhm. Sasa.
Ndio.
Na nirudi hapo kwa ndugu Hatibu. Je, mtu kama huyo mnamsaidiaje kwa upande wa saikolojia?
Asante sana ndugu mtangazaji.
Mm.
Kwa hiyo tukipata kesi kama hiyo, kama wanasaikolojia, maanake kwanza zaidi tutaanza kudili na tunasema cognitive yake, yani cognitive restructuring.
Mm. Mm.
Tumwandae au tumbadilishe ule mtazamo wake, kwa sababu yeye tayari ana zile negative automatic thought, kwa maana ana mitazamo mibaya, watu hawanipendi, watu hawanijali, watu labda watanicheka.
Sasa. Mm. Mm.
Kwa hiyo kwanza huyu mtu anatakiwa asaidiwe kubadilika ule mtazamo, yani unasema cognitive restructuring, lakini vile vile kitabia, maanake behavioral, hapo tunatumia hiyo CBT, yani cognitive behavioral therapy.
Mm.
Maanake tabia sasa tumwezeshe au tumfundishe namna vipi anaweza akajichanganya na wenziwe, vipi anaweza akafanya cooperation na wengine, sawa.
Mm.
Kwa hiyo hii itaweza kumsaidia yeye kuweza kuimprove au kuepukana na hiyo condition, kwa sababu kesi kama hizi zinatokea hata wanafunzi mashuleni, na mara nyingi mtu akiwa na kesi kama hii, basi na hata ile performance yake kule shule inashuka, kwa sababu yeye hata ile group discussion maybe kukaa sema, ah, mimi nikae group nachangia nini mimi pale
Sasa. Mm. Anaona kwamba yeye kama hajui, wale wenzangu wote wanajua.
nitasema nini mimi pale.
Mm.
Kwa hiyo anaona atachoongea pale maanake hakitokubaliwa na wale watu. Kwa mwisho wa siku Akitangaziwa group discussion, yeye anaona achukue mkoba wake akakae sehemu nyingine.
Okay.
Kwa hiyo huyu cha kwanza maana yake abadilishwe ule mtazamo wake, kwa maana cognitive nini mindfulness, lakini pamoja na cognitive restructuring.
Mm. Okay. Okay. Asante sana. Na mpenzi mtazamaji wa Sunet TV, kipindi hewani ni Afya na Mimi, na leo hii tunazungumzia kuhusiana na ugonjwa wa wasiwasi. Ikiwa muda unazidi kwenda, nitapitia ujumbe mfupi ambao umetuma, lakini pia una fursa ya kupiga simu na kuuliza kuhusiana na ugonjwa huu wa wasiwasi. Nikianza na huyu anasema, madaktari, naomba mnisaidie, huo ugonjwa unatokana na nini? Wacha tupitie na SMS nyingine hapa ili tujibu zote kwa pamoja.
Ndiyo, ndiyo,
Anasema je, na je dawa inapatikanaje ili utulize panic attack? Haya, huyu anasema mnanisaidiaje huo ugonjwa? Na huyu mwingine anasema ugonjwa huu unatokana na nini? Tuje kwa ndugu Hatibu hapa, alafu utaongezea kwa ndugu Maria.
sawa,
Haya, tukizungumzia kwenye upande wa vipi tunaweza tukaepukana, yani tunaweza kuituliza hiyo hali ya anxiety. Kwa hiyo hali ya anxiety inategemea na ile severity yake, kwanza ukali yake, lakini na yule mtu husika, kwa sababu hata ikifikia stage ya kutumia hizi tunasema anxiolytic drugs, yani vidonge ambavyo vitasaidia kusuppress ile anxiety, maanake hii condition inakuwa imeshakuwa katika hali ya chronic.
Okay. Sawa sawa. Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo katika hatua za mwanzo, yani anapoona tu zile dalili ambazo tumeshazitaja hapo awali, maanake ndo anatakiwa aonane na huyu therapist, yani counselor ama psychologist, ili aweze kupangiwa zile mikakati namna ya kufanya ili kuweza kuidhibiti hiyo hali kabla haijawa chronic.
Okay. Mm. Mm. Okay. Mm. Okay.
Lakini tukifikia stage hiyo ya kutumia dawa, maanake tayari hiyo condition inakuwa imeshakuwa, yani tunasema imesha deviate severe tayari.
Sawa sawa. Mm. Asante sana. Na hapa tuongezee, na aliuliza hapa ugonjwa huu unatokana na nini?
ndiyo,
Natumai mwanzo hapo tulizungumzia visababishi ambavyo vinasababisha ugonjwa huu wa wasiwasi.
ndiyo.
Anataka kujua zaidi mpenzi mtazamaji.
Sawa, ugonjwa wa anxiety unaweza ukatokana na matatizo labda ya kimaisha. Watu wengine wanakuwa na mambo mengi ya maisha, matukio mabaya tayari mpaka mtu ikampelekea akawa na hofu.
Sawa sawa. Mm.
Lakini vile vile trauma, tunasema matukio ambayo yametokea huko nyuma.
Mm.
Mfano labda mtu tangia yuko mdogo alifanyiwa ukatili tayari.
Okay.
Kwa hiyo hii inaweza ikampelekea akawa na hali ya wasiwasi hapo baadaye. Lakini vile vile tuseme yani mtu kapitia katika hali ngumu huko nyuma, katika mambo ya harakati, labda masomo, alifeli.
Sawa. Mm. Okay.
Kwa sababu watu wengine, yani mtu anaweza kufeli, pengine labda NECTA akafeli, akawa ana uwezo wa kuendelea na maisha, akasoma kitu chingine na au akarejea mtihani, yani ana move forward maana yake, anachukua hatua ya kujifunza zaidi ya kutafuta kitu chingine.
Mm. Mm. Okay.
Lakini mtu akifeli, pengine mwingine inakuwa akipata hii tatizo la anxiety, anahisi mimi hata nikisoma chochote nitafeli tu.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo mimi bora niachane na mambo haya yote, yani ndio inakuwa kama hivyo.
Sawa. Asante sana.
Lakini vile vile yani inawezekana pia kwa sababu ya kutumia haya madawa, tunasema induced anxiety, kwamba madawa ya kulevya, kutumia pombe au masigara, labda unga tayari, pia inaweza kuathiri hali ya mwili mpaka kumpelekea mtu akawa na hofu iliyopitiliza hapo mbele.
Mm. Okay. Mm. No. Asante sana. Na hapana ujumbe mfupi hapa anasema salamu alaikum. Je, kuwa mkali sana pia ni jumla ya tatizo la afya ya akili?
Kuwa mkali sana.
Labda hapa kwenye upande wa athari kwenye masuala ya wasiwasi.
Sawa. Ndiyo. Kwanza tujue kwamba kuna aina sita za hisia tayari, yani katika hali ya ubinadamu.
Mm. Okay.
Kuna hisia za furaha ambayo tunasema happiness, lakini kuna huzuni sadness, kuna mshangao surprise, lakini kuna hofu ambayo hii ni wasiwasi wa kawaida tunasema fear, lakini kuna na anger, maanake hasira tayari.
Mm. Mm.
Binadamu yoyote anapata hasira katika hali ya kawaida, lakini mtu akawa anajiona mimi nina hasira iliyopitiliza, manake inakuwa kuna sababu ambayo imepelekea hiyo hasira.
Mm. Sawa.
Sometime yani inawezekana ikawa msongo wa mawazo, mtu ambaye akawa yani ana msongo wa mawazo, labda kuna vitu vinamkwaza katika maisha, ikampelekea akawa na stress pia.
Mm.
Yani stress haikai katika mwili, lazima inatafuta njia ya kujionyesha. Kwa hiyo hasira inaweza ikawa ni njia ya kuonyesha hiyo yani msongo wa mawazo tayari.
Mm.
Lakini vile vile hata huu wasiwasi, manake yani mtu unaweza kuona shtuka shtuka ovyo kiasi ambacho mpaka Yani saa nyingine unakuwa una hasira, tuseme kama hivyo, unaona watu wanafanya group discussion au watu wa kazini wanafanya kazi, lakini wewe unajiona hufit ama huna uwe uwezo kwa hofu yako tu, pengine la hujawahi kujaribu.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukachukua mkoba wako ukataka kuondoka, mtu akaja kukuuliza tu, "Ah, mbona unaondoka?"
Sasa. Mm. Mm. Mm.
Sasa ile kuficha ile hali yako ya wasiwasi ukampanikia, ni vile kwa nini hivi ushafahamu, eh?
Yeah.
Kwa hiyo ile pia inakuwa kama ni namna ya kuficha, maana kile ambacho unacho ukatoa hasira.
Yeah. Sasa.
Ndio.
Sasa. Na hapa tuje kwenye hii upande wa hasira, muda unazidi kwenda, tumalizie tu.
Ndio. Ndio.
Huu upande wa hasira kwamba kuna wale wengine mtu anakuwa anamtolea ukali mtu, anakuwa yani anapitia yale manyanyaso yule mtu ambaye anapitia manyanyaso, basi unakuta kwamba labda kila kitu pengine akitaka kufanya anafanya kwa wasiwasi kutokana na vile hali ambayo anapitia ile ya manyanyaso.
Mm. Mm. Ndio.
Je, mtu kama huyu ambaye amepitia hali kama hii, nyinyi je, kwa upande wa wanasaikolojia nyinyi mnakuwa mnamsaidiaje?
Sawa, yani huduma za kisaikolojia zipo katika namna tofauti tofauti na inategemea mtu hali yake manake ikoje.
Mm.
Yani tunasema severity, labda ipo katika normal au labda ipo katika ugonjwa lakini hatua za mwanzo ama imeenda beyond zaidi.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo hata hii hasira manake kuna njia ambazo tunatumia kama wanasaikolojia kutibu hasira, ikiwemo hata hii cognitive behavioral therapy ni tunasema ni therapy nzuri sana ambayo inatibu matatizo mengi ikiwemo hiyo hasira, wasiwasi, depression tayari.
Sasa. Mm. Mm.
Kwa hiyo just tuta apply tu kulingana na number of session ambazo tutafanya naye, lakini vile vile kuna behavioral therapy, maana yake kuna vitu vingine vinakuja kwa sababu ya tabia, labda na makuzi, malezi huko nyuma, kapitia nini, kaona nini kwa wazazi tayari.
Mm. Mm.
Sometimes mtu anaona kwamba mimi nimelelewa babangu mkali, kumbe ni kitu cha kawaida, anachukulia hivyo mtoto anakuwa katika hali kama hiyo, manake anataka msaada, manake kuachana na vile vitu ambavyo kavi experience tangia yuko mtoto kuja katika tabia nzuri ambazo zitamfanya aishi vizuri katika jamii.
Mm. Sasa. Mm. Asanteni sana, na kutokana na muda tumalizie hapa kiufupi tu wito wako kwa jamii, kwa mtu ambaye anapitia hali hii, lakini pia tutamalizia kwa ndugu Hatibu wito wako pamoja na kutaja mawasiliano ili kwa wale ambao wanataka kuuliza chochote kuhusiana na ugonjwa huu waweze kuuliza.
Ndiyo.
Tuanze hapa kwa ndugu Mariam kiufupi.
Asante sana. Kiufupi kabisa, mimi nawaambia wanajamii kwamba kuna changamoto nyingi za afya ya akili na afya ya akili ni afya jamani, kwamba mtu akijiona tu hayupo sawa, kuna vitu ambavyo anapitia, asisite kutafuta msaada kutoka kwa wanasaikolojia.
Mm. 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 Mm.
Na wanasaikolojia sasa hivi wako wengi kila mahali, na tunafanya kazi, tunajitoa kwa ajili ya kuimarisha afya ya akili ya jamii yetu.
Sasa. Mm.